Novemba 27 mwaka 2024 ulifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, na leo ikiwa ni Novemba 28 mwaka 2024, viongozi wa dini wamejitokeza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uchaguzi huo kufanyika vizuri, na kubwa zaidi wamekemea vitendo vya uvunjifu wa amani ambavyo vinaweza vikatokea mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi huu ambao umefanyika jana tarehe 27 mwaka 2024.
Kwa majina yangu naitwa Askofu Dr. Evans Lucas Chande, ni askofu mkuu wa makanisa ya Carmel Assemblies of God hapa Tanzania. Shukuru Mungu pia kwa ajili ya zoezi la uchaguzi ambalo limeendelea katika nchi yetu. Sasa kutokana na zoezi la uchaguzi ambalo limeendelea katika nchi yetu, sisi kama viongozi wa dini tumeona kuwa na jambo muhimu la kuzungumza na Watanzania wenzetu baada ya zoezi hili kukamilika kwa maana ya upigaji wa kura. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeona ni vema tuongee na Watanzania wenzetu. Ndio maana tumeomba ninyi waandishi wa habari tuweze kukutana ili tuweze kuongea mawili matatu ya kuisaidia nchi yetu ili tuende vizuri katika kuendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi na hatimaye tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi wakati mwingine kwenye nchi yetu ya amani na utulivu. Na hapa nizungumze tu katika wito wangu na utoa kwa wananchi. Tuwe watulivu. Tuwe watulivu, tukumbuke kwamba kila kitu kinaenda kwa utaratibu kama ilivyo. Wapo watu ambao wanaendelea na kuandaa au kuchakata matokeo na kisha wataweka wazi na sisi tutaelewa waliopata nafasi za kuendelea ama waliochaguliwa kuwa wapya kuendelea na nafasi zao. Kwa hiyo nitoe wito tuendelee kudumisha hii utulivu kama ambavyo vyama vya siasa vilionyesha utulivu wakati wa michakato za kura za maoni. Walionyesha utulivu wengi tu baada ya kufanyika mchakato ule, na waliopita walipita, na wale ambao hawajapita wakatulia na wakaonyesha ukomavu wa kisiasa wakatulia. Kwa hivyo na mimi natoa wito sasa tuendelee kuwa watulivu kama tulivyofanya. Vyama vyote vya siasa vilituonyesha hivyo hali ya utulivu wakati wa mchakato ukiendelea. Ikumbukwe kwamba sisi viongozi wa dini ni wazazi wa wagombea wote wa vyama vya siasa. Sisi viongozi wa dini ni wazazi. Ndani ya misikiti, ndani ya makanisa kuna watu wa vyama vyote. Kuna wa CCM, kuna wa Chadema, kuna wa CUF, kuna vyama vingine TLP na vyama vingine. Kwa hiyo wote ni wetu. Sasa maana yake ni kwamba kama hatutakuwa watulivu tunaweza kuanzisha migogoro, na migogoro hii ikiendelea itaendelea mpaka ndani ya misikiti yetu na ndani ya makanisa yetu, kwa sababu kutakuwa na tofauti ya wagombea wako kwenye msikiti, tofauti ya wagombea, huyu amegombea kupitia Chadema na huyu kagombea kupitia CUF au kagombea kupitia CCM. Sasa tukiwa watulivu kama tulivyozoea kuwa watulivu katika wakati mwingine wowote wa kipindi cha uchaguzi, ni vizuri sana sana sana. Sisi viongozi wenu wa dini tuko pamoja na ninyi ambao mmegombea, mkipita kwenye nafasi zenu tutatoa ushirikiano kwenu, na hata ninyi ambao hamkufanikiwa kupata nafasi bado tutatoa ushirikiano kwenu, wala msikate tamaa. Hivyo basi, baada ya uchaguzi maisha ya kumwabudu Mungu yanaendelea ama yanatakiwa yaendelee. Tukishamaliza tunabaki kwa Watanzania wale wale. Ikumbuke kwamba Tanzania ni moja na Tanzania hii ni ya watu wote, walio ndani ya vyama na wale ambao hawana vyama vyovyote, wale wote ni Watanzania na ni ndugu zetu. Kwa hiyo ninaomba sana Kudumisha amani na utulivu ili tubaki wamoja kama Watanzania. Tusitoe mwanya wa uhamasa au uhamasishaji baada ya matokeo kutolewa, jambo ambalo litavuruga amani hata ndani ya nyumba za ibada. Yaani tusitoe mwanya wa watu ambao watahamasisha vurugu. Tusitoe mwanya na tusiwakubali watu ambao watatuhamasisha kuleta migogoro na uchochezi kwa kusababisha hali ya kutokuwa na amani. Naomba sana ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza, naomba zingatieni mambo haya, na ni mambo ya msingi sana kuyashika ili kusudi tubaki kuwa wamoja. Tusiwakubali watu wanaolenga kutuchochea kwa madhumuni ya kutugawa na kuleta vurugu. Kuna watu wanachochea, wewe bwana ulishinda bwana, wewe ulishinda bwana. Ukimuuliza wewe, hayo maelezo unayoyatoa ulipata kwenye vyanzo gani vya habari? Hata anakosa mahali pa kushika. Kwa hiyo ninaomba sana tusitoe mwanya wa vyama vyote vya siasa. Mimi niwapongeze vyama vyote, vilionyesha ukomavu na utulivu tu katika muda wote wa maandalizi, hata wakati wa kampeni. Nafurahi sana kwamba kampeni zimeenda vizuri na tumemaliza vizuri, na tuendelee tusubiri matokeo na tuendelee kuwa wamoja kama Watanzania. Tunakemea taarifa potofu kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Habari potofu. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 na mstari wa kwanza, anasema usivumishe habari za uongo. Mungu anakemea kwamba tusivumishe habari za uongo, na hizi habari za uongo ndio zitakazosababisha kuchochea watu wengine kuwa na hasira. Naomba sana sana, kuna watu watatumiwa, kuna watu hawaitakii mema nchi yetu ya Tanzania, vyombo vya habari vya nje, na tumegundua pia tumebaini viashiria vya baadhi ya namba za simu za nje ya nchi yetu zikihamasisha taarifa potofu kwa lengo la kutugawa, huku watu hao wakiwa nje ya nchi. Tumebaini sisi kama viongozi wa dini tumebaini haya. Kuna watu wanatumiwa kutoka nje, wanapiga simu, wanawasiliana na Watanzania wenzetu kwa kutoa taarifa potofu na kuchochea sisi tufike mahali pa kutoelewana. Naomba Watanzania wenzangu, mara nyingi huwa nasema sumu huwa haionjwi. Ukionja sumu maana yake unataka kufa. Ukitaka kuona tabu na dhiki na maisha magumu yakiingia hapa nchini, ni pale tutakapowasikiliza watu wa nje watakao wenye nia mbaya ya kutuvuruga sisi wa Tanzania. Sumu haionjwi. Tusijaribu kuivuruga amani kwamba hebu ngoja tuivuruge kidogo tuone. Tusikubali. Tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuendelee kuwa Watanzania. Kila Mtanzania saizi yuko kwenye michakato ya kutafuta maisha. Kwa hiyo tukianza tena kuwaruhusu watu wa nje, wataleta vurugu, matokeo yake tutakosa utulivu. Tujifunze kwenye nchi zingine, nchi jirani na nchi zingine huko ambazo hazina utulivu mpaka leo. Vurugu zimetokea, lakini Mungu ametusaidia sisi Watanzania kubaki kuwa kwenye kisiwa cha amani na utulivu. Kwa hiyo niombe sana Watanzania tuwe makini, tuwe makini, tusikubali. Mitandao ya kijamii ni mizuri, lakini pia inaweza ikatumiwa vibaya. Hebu na tuangalie kwamba kuna vyanzo muhimu ambavyo vinatoa taarifa za uchaguzi huu. Ziko taarifa vyanzo muhimu vya taarifa.
TAMISEMI ndio watu ambao tunategemea wao watatupa taarifa za uchaguzi kwa ujumla ulivyoenda na mpaka sasa wagombea walioshinda, tutapata taarifa kutoka kwao. Sio vinginevyo. Sio vinginevyo. Hata kwenye familia huwa kuna mtoa taarifa, baba wa nyumba. Mko wangapi humu? Baba ndio anasema mimi si tuko wanne, tuko watano. Lakini kama anatokea jirani anaanza kusema humu wako 15. Huyo atakuwa na matatizo. Kwa hiyo niombe sana, hebu tusikilize vyombo sahihi vya taarifa. Sio kila mtu anatoa taarifa. Unajua hata hapa kuna msemaji wa mkoa. Mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa mkoa ni mkuu wetu wa mkoa. Mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa wilaya ni DC. Sasa hata kwenye masuala ya uchaguzi kuna watu wasemaji, na hao tuwasubiri hao. Tusianze sisi tena kutoa taarifa bila utaratibu. Tunawasihi wananchi wasiwe wepesi kupokea. Unaona hapo, narudia hapo, narudia. Tunawasihi wananchi wasiwe wepesi kupokea taarifa ambazo zinatoka kwenye vyombo mbalimbali visivyo sahihi. Tunawasihi msifanye hivyo. Hakikisheni mnapokea taarifa kutoka vyanzo sahihi. Na jambo lingine ambalo ni kama la mwisho nataka nizungumze, tunawashauri wananchi wajielekeze kwenye vyanzo rasmi vya habari kama nilivyosema, ikiwemo pamoja na wale watu wa TAMISEMI. Kama hapo nilikuwa narudia ni lile lile tu. Kwa hiyo nikihitimisha hotuba yangu ambayo naizungumza hapa pamoja na mwenzangu kwamba malengo makubwa ya kuweko hapa kuishukuru serikali kwa namna walivyofanya, walivyoandaa mchakato, tunawashukuru. Lakini pia tunawashukuru wagombea ambao waligombea, wengine hawakupita, lakini bado wakaonyesha ukomavu wa kisiasa, wakatulia, na wengine walienda hata kwenye kampeni kusaidia wenzao. Sasa hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Kumbuka kwamba hata kwenye michezo lazima apatikane mshindi. Tunapoenda kwenye michezo, juzi hapa tumeona Yanga wamecheza mpira, wamefungwa 2, wamekubali matokeo. Na wenzetu wa Simba wamecheza vizuri, wamefanikiwa kupata goli 1. Ndio mchezo. Ndio mchezo. Kwa hiyo kwanza hatuwezi kuwa viongozi wote, ikumbukwe hivyo. Yaani tukienda kugombea kwenye nafasi zetu, haiwezekani wote sisi tukawa viongozi wa siasa. Lazima atatokea mtu mwenye kushinda, na akishinda tukubali matokeo kwamba huyu kweli ameshinda. Na njia gani? Kwa njia gani? Tuhakikishe tunasikiliza kwenye vyombo sahihi vinavyotoa taarifa. Kwa hiyo niwapongeze wagombea na nyinyi mlioenda kugombea na kura hazikutosha, mkarizika mkasema sawa, bado nafasi ipo, wakati mwingine tutagombea. Lakini pia na wale ambao wanasubiri matokeo, tusiwe na kelele, tusiwe na maneno, hebu na tusubiri mpaka mwisho tutangaziwe matokeo, tubaki Watanzania wale wale. Mwisho kabisa niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekubali kuwa pamoja na sisi katika maneno haya au press hii ambayo tumekubaliana na kwamba tuweze kukutana na mwenzangu hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii au kuelimisha Watanzania kwamba utulivu ni wa muhimu. Tuendelee kubaki wamoja. Nchi hii tusiivuruge. Nchi hii ni yetu wote. Hatuna pa kwenda zaidi ya Tanzania. Hata tukisema tunaenda kwenye nchi zingine, huko hakuna amani, kuna migogoro tu, mtu kwao. Tujivunie Tanzania yetu ambayo tumeishi miaka yote kwa amani tukishirikiana. Kama mnavyoona hapa, huyu mwenzangu yeye ni Muislamu na mimi ni Mkristo, Lakini kwa upendo tunakaa pamoja, tunashirikiana pamoja, tunakunywa maji pamoja, tunakunywa juisi pamoja. Ukitaka kujua tulivyo, we muulize Sheikh Kuzungu habari zangu, atakwambia mpaka utafurahi. Na mimi ukiniuliza habari za Sheikh Kuzungu, utakwambia mpaka utafurahi. Kwa nini? Tuko pamoja. Tunaachana tu pale yeye anapoenda msikitini na mimi naenda kanisani. Lakini tukimaliza sisi wote wa Tanzania tunashikamana, tunapendana. Wengine tumechangia hata tunakaa nyumba hii moja, Muislamu yuko humo, ikija Idi anapika pilau tunakula wote. Ikija Christmas hivi tunasogea Christmas, yeye naye anakula. Kwa hiyo huo ndio Utanzania tunaohitaji katika nchi yetu.
Hussein Ramadhani Kuzungu, jina maarufu Mzee Kuzungu, ni katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa sisi viongozi wa dini kwa kweli tumewaita kuipongeza serikali yetu kwa ushirikishwaji wa wananchi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kuanzia kwenye kutunga kanuni ambazo zilishirikisha vyama vyote vya siasa, viongozi wa dini pamoja na asasi katika kutunga kanuni. Lakini pia kuwapongeza wagombea wote waliojitokeza kugombea na kuwa tayari kupokea matokeo wakati wa kura za maoni katika michakato ndani ya vyama vya siasa. Wameonyesha ukomavu wa kisiasa na ulinzi wa amani ya nchi yetu, mifano Chadema na CCM na vyama vingine. Pia tunapongeza wananchi wote waliojitokeza kupiga kura bila vurugu zozote. Kwa kweli tunaipongeza sana TAMISEMI kwa kuandaa hamasa na elimu kwa wananchi kuhusu uchaguzi ambayo imekuwa kubwa sana na kupeleka ushiriki wa wananchi wengi katika kujiandikisha na kupiga kura. Hivyo serikali ilikuwa na nia njema kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa na wanashiriki vizuri katika chaguzi. Lakini pia ni waandishi wa habari mmesaidia sana kwa kutumia vyombo vya habari, CSM, simu, meseji na hamasa mbalimbali. Kwa kweli tunaipongeza sana TAMISEMI kwa kazi hii iliyofanya. Lakini pia mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma amefanya kazi kubwa sana kutuhamasisha sisi viongozi na tumeweza kufikia hapa tulipofikia. Basi niwashukuruni sana, nimuombe mwenzangu ili aendelee naye na vipengele vingine vilivyobakia.